Hii ambayo nimekutana nayo mtandaoni, unasema yule jamaa anashawishi watu, anakuita mwanangu, anajifanya kama vile anakujua, mwanangu siku hizi umehama, unakaa pale pale, ulikuwa unakaa kidogo, kaka yako yupo. Tuiweke sawa, tunatumia mbinu hii ambayo watu ambao wanalalamikia, baadaye unaambia bwana toa hela, ama ni ule ucheshi ama ukarimu, watu wanajisahau.
Unaona maduka simu Kariakoo? Unaweza ukapita wanawake wako pale wanakuita baby, honey, sweet, wanauza simu.
Mtu hata umjui.
Akujui, honey, baby, sweet wanakuita pale Kariakoo. Unakuta mtu unaenda kwa nini? The way ambavyo amekukarimu. Unajua wengi wanashindwa kutofautisha ukarimu na utapeli. Mimi nakukarimu, baada ya kukarimu nakupa juice. Ukishawiwa kuchangia, unachangia. Na wengi wanakuja ambia mimi na shilingi 100 mfukoni, utamkaba.
Na umemwita mwenyewe.
Umemwita mwenyewe, unachukua.
Huwezi kumkaba.
Vituo vingapi vya polisi vimenizunguka? Vingi. Kuna hapo, kuna hapo, kuna hapo. Na wengi baadhi yao, kuna wengine hata maskari wanapita hapa nauzia juice kwa mfumo ambao nauuza. Kwa nini sipeleki huko? Kwa nini sikamatwe? Ni kwa sababu wengi washakuja hapa kunipima. Wengine askari kuja anapita kule kumuita, sina hela, anakuangalia sheni yako ipo vipi.
Ajua kama ni tapeli au la.
Bado anambia bwana mimi sina hela. Hatua gani utamchukulia? Kwa baadaye anambia haina tabu, kesho utapitisha.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni harakati za kuweza kutafuta content kwenye moja na mbili na watu ambao kwa hakika ungetamani wasikilize mengi kutoka kwao ama ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao. Nyundo TV tumefunga safari mpaka maeneo ya Karume kuzungumza na mshikaji ambaye ana trend sana kwenye mtandao wa kijamii, hasa hasa mtandao wa Instagram na TikTok. Jamaa anayeuza juice. Ukiandika tu kwamba jamaa anayeuza juice Karume, kwa hakika utakuwa unapata video zake ama unaona juu ya yale ambayo anafanya kila siku. Bwana, tunazungumza naye atuambie jinsi ambavyo anaendesha kazi zake, lakini kubwa zaidi mbinu ambazo yeye anavutia biashara yake. Watu wengi wamekuwa wamefurahishwa nazo ama watu wengi wamekuwa wanaongea kwao, lakini Nyundo TV tukasema ngoja tukamsikilize amewezaje kuthubutu kufanya hiki ambacho anakifanya. Bwana, ndio mshikaji huyo, kama unaweza kumuona yupo kwenye harakati zake. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida mzee baba.
Mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu.
Bwana, hao ambao wanakutazama muda huu ambao hawajawahi kukuona wafahamu kwamba wanamwangalia nani?
Bana, wanamwangalia mtu mmoja wanamuita Mwamposa. Ya, mtaalamu wa kuuza juice ya upako hapa. Ya, niko maeneo hapa Karume. Ya, kiwanda cha bia hapa.
Bwana Mwamposa, mtaalamu wa kuuza juice ya upako. Kwa nini juice ya upako?
Juice ya upako kwa sababu hii watu wengi sana wanapenda kuitumia. Lakini pia vijana wa Dar es Salaam wamekuwa wakinisifia kwa sababu ya kuweza kunanilia, ya kunisaidia kupata mahitaji yangu. Lakini kazi hii imekuwa ni kubwa sana, sio mara moja, sio mara mbili. Watu wengi wamekuwa wanakubali kazi yangu yani. Ndio maana akasema mzee ni vitu anauza vitu vya upako.
Harakati zetu tulianza mwaka gani mzee wangu?
Asa hizi nimeanza mwaka 2015 16.
16.
Ya, baada ya kumaliza mazingira yangu ya masomo.
Mazingira ya masomo.
Ya.
Maana tumesoma hadi wapi? Maana watu waweza kashangaa muuza juice afu amesoma.
Brother, sisi kwanza tulikuwa tuko mapacha. Niko na ndugu yangu ambaye sasa hivi ni daktari wa mifugo kapangiwa kazi Simiyu.
Ndio.
Mimi by professional mimi ni mwalimu. Ya, nimechukua education Duse. Lakini pia shughuli hii ni shughuli ambayo tuko na waasisi wetu. Especially niko na mzee wangu ameweza kuifanya kazi hii kuanzia Karume hapa hapajajengwa. Palikuwa pana mnazi wanauza mifuko ya simenti miaka hiyo. Na kupitia kazi hii mzee wetu ndo ametusomesha mpaka leo unaona tuko hapa. Japo ajira bado hazijakaa vizuri, lakini japo ndugu yangu kapata kazi, mi bado, lakini ajira hii ndio imetusababisha sisi tukasoma kwa sababu tangia miaka hiyo mpaka leo. Ya.
Kwa maana kwamba kazi ya kuuza juice umerithi kwa mzee wako.
Kwa babangu mzazi. Ya, ndo mtu ambaye mwanzilishi na amekuwa mkongwe miaka mingi. Of course mitangia bado sijazaliwa. Yuko Dar es Salaam. Mpaka leo ninavyokuambia yupo Dar es Salaam na ndo kazi ambayo imempa mafanikio makubwa sana. Yes.
Mzee yupo lakini.
Yupo hai na bado anaendelea na harakati hizo sababu ndo zimempa mambo mengi. Yes.
Maneno gani ambayo huwa anakuambiaga kwenye harakati zako za biashara au anakuhusia nini hasa kwenye harakati zako za biashara?
Cha kwanza anachoniambia kuondoa hasira. Cha pili kukubali kudharaulika ili lengo lako litimie. Hivyo ndio vitu vya msingi sana kwa sababu kazi yangu mimi ina changamoto sana. Yaani ina changamoto kubwa ambayo nashindwa hata kuieleza kwa namna gani, lakini ni kazi ambayo watakiwa waepuke vitu viwili, hasira na kukubali kudharaulika. Yeah, hivyo.
Umezungumzia swala la kudharaulika, natamani nifahamu jinsi gani ambavyo huwa unakutana na dharau kwenye kazi zako, ama kuna kisa chochote ambacho ulishawahi kukutana nacho mtu kakuletea fedheha kwenye kazi yako?
Yani wengi wengi, lakini nashukuru Mungu katika wengi wao watu bado sijakata tamaa, nazidi kupambana, maisha yanazidi kuendelea. Kuna jambo moja ambalo kuna mtu ashakuongea Afrika niumiza moyo.
Akaniambia haiwezekani kwa jinsi ulivyo ukawa unauza juice. Yani utu uzima uliokuwa nao leo unawezekana ukawa unauza juice. Sasa kile kitu nikajiuliza kwamba kumbe hizi kazi kuna watu wanakuwa na kuna mmoja aisha kusema hizo kazi za kike. Kwa of course bali sikuweza kukata tamaa, lakini nikasema kwa sababu ndo maisha na nini kwenye kutafuta, basi inabidi upambane, no way. Yeah, hivyo.
Kupitia kazi ya juice kwani tunalea familia ama tunasomesha?
Brother, mimi na watoto watatu. Mke wangu nimempata wakati nasoma chuo na ndo mpaka leo niko naye. Kwa mpaka leo niko naye kupitia kazi hii.
Na naelewa kazi hii.
Na naipenda vibaya mno kwa sababu brother mimi yani kwanza mimi nashukuru Mungu kwa kuwa brand kupitia kazi hii. Watu wengi wanazungumza vitu vingi sana. Lakini kwa kupitia kazi hii imenipa jina mjini pia hivyo. Yeah.
Umezungumzia swala la kupewa jina mjini, nimejaribu kutafuta kwenye mitandao ya kijamii muuza juice. Nimekutana na posti sambamba na comment nyingi. Tuzungumzie mbinu ambazo wewe unatumia kuita wateja wako. Unazitumiaje hasa ama mbinu gani kwa wale ambao hawafahamu hasa?
Okay. Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja. Unajua mimi pia ni mwalimu wa psychology. Alafu pia kuna watu wengi wamefika mbali zaidi. Kuna mwingine anakuambia huyu jamaa ni tapeli. Watu wanazungumza tofauti tofauti, lakini nataka niwaambie kitu ambacho wao hawakijui. Unajua biashara kwanza ni ukarimu. Hilo la kwanza. Alafu la pili, biashara ina mfumo, yani biashara ni mfumo. Nakupa mfano mdogo tu kwa haraka haraka. Unaona baa? Kwa nini baa hawaweki watoto wa kiume kuuza pombe bana? Au kwa nini wanaweka watoto wa kike lakini nguo zao zinakuwa ni fupi? Maana lazima uelewe kuna kitu kinaitwa psychology. Psychology inaweza kumfanya mtu akasogea kwenye hatua yako na kwenye mazingira yako. Mimi mfumo wangu uko hivi. Mimi nafanya biashara kwa kumkarimu mteja, kumuita na mkarimu kama namfahamu, na mkarimu, bwana ndugu yangu za siku maisha yanaendaje? Bwana niko na juice na nini. Unakuta yule mtu anakuambia da kweli, kwa sababu kwa ule ukarimu basi mtu nampa juice. Baada ya kunywa, ndugu yangu wewe pia ukinisupport sio mbaya. Shilingi ngapi? Kwa sababu juice yetu tunauza shilingi 1000. Bwana juice shilingi ngapi? 1000. Bwana mimi sina, kwa sababu umenisurprise na 200 na 500 na 1000 huwa tunachukua. Sasa wengi wanajiuliza hivi inakuwaje kama mtu leo hii unamuuzia juice, hayuko kwenye attention ya kununua juice ukampa, akiwa na hela inakuwaje? Watu wengi hawajui hichi kitu mzee. Ndio maana hapa hapaja kutokea ugomvi kwamba mtu aliyekunywa au wote waliokunywa zani wote wana hela. Wengine hawana hela. Mtu anakunywa anakuambia bwana mimi sina nini? Sina hela. Alafu kwa kuwa umeniita mwenyewe, umenichangamkia, mimi sina hela. Anambia sawa, haina shida, kesho utanipitishia. Sasa mwingine anajiuliza, kwa nini kesho nitampitishia? Kwa nini sio leo? Blaza, kazi ya juice naweza kusema kwamba ni kazi ambayo mtaji wake ni mkubwa sio sana, lakini kafaida kapo kwamba hata ukisema utoe glasi 10 15 hapa zikiwa ziko free, hasara huwezi kupata, lakini huwezi kufilisika. Na mimi natengeneza wateja wa kesho, sitengeneza wateja wa leo. Yaani leo anaweza kapita mtu ukamkarimu, bwana sina hela au na 200 au kesho nitakupitishia. Ukimwambia sawa, kesho mtu akishapita atakwambia mwanangu uliniconfuse mpaka nikanywa juice. Lakini leo hii katika kuniconvince wewe nimekubali na nimekuappreciate kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza sana biashara. Bwana nimepita nimekuungia. Kuna watu brother wanaacha mpaka 20,000 30,000 hapa. Mtu vile tu ambavyo umemkarimu nakwambia brother, the way ambavyo umeweza kuniconvince na nikapata juice kwako 20,000 30,000 hapa chukua. Wanaacha. Kuna mwingine anambia bwana, kuna makampuni mengi wanakuja bwana, njoo tufanye kazi. Of course vile ambavyo unaweza kuniconvince na nikapata huduma kwako. Of course unajua biashara. Mimi simkabi mtu bro. Kuna watu wanakuja wanakuambia mimi sina hela kwa sababu umeniita wewe. Huwezi kumwambia leta hela nani? Leta hela vipi wakati wewe mwenyewe ndio umeweza kufanya nini? Kumuita. Maana yake moja kwa moja na kufanya inabidi ili utengeneze mazingira ya kesho. Basi unachoambia bwana hamna namna. Wewe kesho utafanya nini? Utanipitishia. Kwa nini unajiamini kesho utanipitishia? Ukarimu ni kitu ambacho kinadumu miaka yote. Nishafika Ubungo na kwenye magari, nishapanda gari bila kutoa hela. Dereva pale nishamkamata gari ya Shabibi, aitwa Abdalla, nishamkamata pale. Akaniambia, dogo, si ndio yeye mwanangu lini juice pale kama na nikaa sina hela, akaniambia nitapitisha yeye. Waste yako ipo, panda gari tuondoke. Kwa nini? Mimi sigombani na watu.
Nauli ilikuwa shilingi ngapi?
Nauli kutoka hapa nilikuwa na Dodoma. Ilikuwa nauli shilingi 30,000. Nikapanda bure.
Kwa juice ya buku.
Kwa juice ya buku tu. Na sasa siku alikusema hana hela. Akaniambia nitakupitishia, nikamwambia sawa, tuombe uzima. Kwa hiyo wakati akaniambia bwana nitakupitishia nilikuwa sina hela. Baada ya kuondoka, naenda Mbezi kusafiri nikamkuta yule jamaa. Akaniambia bwana hamna namna ndugu yangu. Panda gari tuondoke. Yani ni hivyo, nakutana na watu wengi sana.
Sasa hawa ambao wanapita kesho utaniletea afu kesho aleti. Wakiwa wengi mzee tutafunga biashara hii.
Blaza, hii kazi hainaga hasara. Hii kazi hainaga hasara. Kwa nini haina hasara? Natengeneza nyingi.
Yaani nakuwa nimejikadiria kwa wingi niliotengeneza. Kuna zingine zitaenda free, kuna ambazo nitapata nitaweza kurecover. Maisha ni hesabu. Mimi ni mwalimu wa mathematics. Kwa maisha ni hesabu. Unatengeneza nyingi kwa ajili ya faida yako ya baadaye, kwamba kuna wengine watakuja watakunywa, kuna washikaji wanapita hapa, brother tuwekee na nini, bwana mwingine ulimkamata jana, anambia kwa kweli nikamata jana, leo sina, unasemaje? Ah, unamwekea, anakunywa, anagonga, anaondoka.
Nipe bure.
Kwa hiyo na washikaji wengi yani na washikaji wengi sana sana sana. Hivyo.
Hii ambayo nimekutana nayo mtandaoni, unasema yule jamaa anashawishi watu. Anakuita mwanangu, anajifanya kama vile anakujua mwanangu, siku hizi umehama, unakaa pale pale, ulikuwa unakaa kidogo, kaka yako yupo. Tuiweke sawa, tunatumia mbinu hii ambayo watu ambao wanalalamikia, baadaye unaambia bwana toa hela, ama ni ule ucheshi ama ukarimu, watu wanajisahau.
Unaona maduka simu Kariakoo? Unaweza ukapita wanawake wako pale wanakuita baby, honey, sweet, wanauza simu.
Mtu hata umjui.
Hakujui, honey, baby, sweet wanakuita pale Kariakoo. Unakuta mtu unaenda kwa nini? The way ambavyo amekukarimu. Unajua wengi wanashindwa kutofautisha ukarimu na utapeli. Mimi nakukarimu, baada ya kukarimu nakupa juice. Ukishawiwa kuchangia, unachangia. Na wengi wanakuja ambia mimi na shilingi 100 mfukoni, utamkaba.
Na umemwita mwenyewe.
Umemwita mwenyewe, unachukua.
Huwezi kumkaba.
Vituo vingapi vya polisi vimenizunguka? Vingi. Kuna hapo, kuna hapo, kuna hapo. Na wengi baadhi yao, kuna wengine hata maskari wanapita hapa nauzia juice kwa mfumo ambao nauuza. Kwa nini sipeleki huko? Kwa nini sikamatwe? Ni kwa sababu wengi washakuja hapa kunipima. Wengine askari kuja anapita kule kumuita, sina hela, anakuangalia situation yako ipo vipi.
Ajua kama ni tapeli au la.
Bado anambia bwana mimi sina hela. Hatua gani utamchukulia? Wewe bado anambia haina tabu, kesho utapitisha. Mfano mmoja, kuna askari mmoja, siwezi kumtaja kwa jina, anatoka kituo hivi vituo kati hivi vitatu ambavyo nimekutajia, anatoka kwenye vituo. Alipita kuja kuhakiki hili jambo baada ya mimi kuanza kutrend mitandaoni. Akamtuma mtu akawa amekaa ng'ambo kule. Akapita, tena siku ile kwa bahati nikamuita, yule jamaa akaja akanywa juice. Jamaa nikamwambia, "Vipi unachangia?" Akasema mimi sina hela.
Sababu umemwita mwenyewe.
Alafu amekunywa glasi tatu mzee, sio moja. Yaani alikunywa sana nimeielewa.
Ndio kwanza, maana glasi tatu niongeze.
Sasa yeye anakwambia, "Da nimeelewa, ongeza. Ongeza." Baadaye mimi sina hela, nikamwambia, "Da kweli brother yeye. Changia basi hata glasi. Sasa sina, mimi sina hela, lakini mfukoni mwangu na 100." Nikamwambia, "Hii afadhali acha nipate 100."
Hebu wakati tunaongea ni mimi na mia buku kwanza.
Ya.
Ehe.
Unaona, nikamwambia bwana, hamna namna. Wewe leti hata iliyopo, akasema na shilingi 100 tu mfukoni. Nikamwambia haina tabu. Kweli akatoa shilingi 100 pale. Nikaichukua japo inauma bro. Unajua eh? Sometimes inauma lakini nikaona no way. Nikachukua ile hela fresh nikamaliza, nikamwambia poa. Jamaa alivyoondoka kesho defender ikaja. Jamaa akaniambia dogo, hatuwezi kuja kukupinga miaka yote. Yule mtu aliyekuja jana kanywa zile juice zote, glasi zote. Tulimtuma sisi kuja kuhakiki, je, mfumo wako ukoje, mtu akiwa na hela inakuwaje? Lakini kwa vile ambavyo umefanya kwa glasi zote tatu, wale jamaa walipa shilingi 10,000. Wakasema tofauti na watu ambao wanakunadi. Unajua kuna mwingine anapitia kwa sababu hajui. Ah bwana hivi na hivi hajui. Lakini kiuhalisia kwa mtu ambaye anaelewa program. Brother, ningeshagombana na watu wengi. Kazi na miaka mingi mzee. Na mtoto wangu wa kwanza mpaka nampata nikiwa nasoma mpaka anasoma mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Nimeuzia watu wangapi? Kwa nini watu hawaja doubt? Ushakuona kuna mtu amegombana? Hajagombana kwenye ofisi yangu. Uliza yote atakwambia.
Ndio swali ambalo nilitamani nikuulize hapo. Kuna ushawahi kutokea kesi yoyote mtu akwambia sina mkakunjana, maana kuna ile akanitia mwizi. Nimeona comment hizo, akanitia mwizi. Watu wakanijalia mimi kabidi nione aibu nikatoa hela. Ishawahi kutokea hiyo?
Brother, kwanza naongea na mtu ambaye anajielewa. Maisha yangu yote hapa, unajua maisha ni watu ambao wamekuzunguka. Unaona watu niliokuwa nao hao? Huenda ungekuwa na details zangu zote. Naweza nikajiona labda najisifia. Brother, kuna mtu anakuambia sina. Kuna mtu anakuambia mimi na shilingi 200. Unapokea. Hajakutwa mtu mwizi. Vituo si viko vingi brother, mtu anashinda kwenda polisi, mbona kaniita yeye? Inakuwaje ananitia mwizi? Haipo brother. Ni mtu kutaka kumchafua mtu jina. Alafu kingine kwenye maisha, kwenye riziki lazima pawe na nini? Na changamoto kama hizi. Haje kutokea mtu kaambia bwana nani mimi muite mwizi. Hakuna. Brother, kuna mtu anakupa shilingi 50. Hii glass inauza buku, mtu anakuuza shilingi, anakupa shilingi 50. Hayo 50 sasa inakaeje? Ndio maana mzee wangu akaniambia cha kwanza ondoa hasira, kubali kudharaulika. Hivyo ni vitu viwili. Leo hii mtu anakunywa sina hela anaondoka. Huwezi kumlazimisha. Bia poa, haina tabu. Another time utapita kusupport. Alafu pia wengi wanajisahau. Hizi kazi za juice niseme kama ni kazi za kulisi. Wako wengi wanauza juice, kwani hawakuonekana wao? Mfumo wangu unaoendesha ni mfumo ambao ni rafiki, ila mapokeo ya mtu tunatofautiana katika uelewa wa kupokea mambo hayo.
Iko hivyo tu mzee.
Tumalizie bwana, nisikuchukulie muda wako hapo kwenye biashara hapo. Hao ambao wanakusema vibaya, hao ambao wanasema kwamba huyu jamani tapeli, tunawaambiaje? Wale wanasema kwamba unauza biashara kwa njia ya kuwalaghai watu, tuwape maneno.
Eh bana, mimi kitu kimoja naweza nikwambia kitu hichi. Kwenye maisha unataka kwanza ujitambue. Unaweza kuwa unaongea kitu kwa kutokujua. Hebu wafike tena, nawaambia, nawapa lai. Wafike maeneo yangu haya. Tena nawapa mfumo mzuri tu, wajipitishe maeneo yangu. Maana mimi ni mtu wa kutamani, kuona mtu amepita lazima nimuite tufanye biashara.
Mwenyewe anakuwa anamjua yule anakuwa na hela.
Brother, mimi nimesoma psychology miaka 5. Yeah. Mimi nimekaa nimeumiza kichwa miaka 5. Sawa? Mimi najua kabisa huyu bwana riziki anayo, nikimuita huyu bwana anaweza akanipa 200 na 300. Naelewa. Mwingine anaweza kama kuja kwa sababu ya kupima, kwa bwana mbona na hela, lakini akishakuja sina hela. Unaona? Lakini kikubwa ambacho nataka niwashauri wa watu ambao wanajaribu kutoa tathmini zao, wapite wajaribu kwamba bwana hivi jamaa tukishakunywa pale kama hatuna inakuwaje?
Nini kinatokea?
Watajifunza kitu. Shani brother, mimi nimekaa brother, mimi na diploma brother. Sawa? Najua namna ya kuishi na kila mtu. Kwa hiyo atazungumza, atazunguka huko, atazungumza bwana 1 2 3, lakini kiuhalisia njoo uone, kwani usimuliwe? Umeelewa? Tatizo la Tanzania wanapenda kusimuliwa. Njoo uone, mimi niko hapa. Hapa kiwanda cha bia getini. Yaani ukishafika tu uliza Mwamposa, mzee wa juice za upako, niko hapa.
Bwana anasema ukifika kiwanda cha kuuza bia njoo ulizie Mwamposa, mtaalamu wa kuuza juice za upako. Actually mimi nimekunywa, nimetaka kuthibitisha kile ambacho watu wanakisema wewe juice zake sio nzuri. Juice ni nzuri. Ninyi ambao mlikuwa mnaamini ya kwamba jamani tapeli anaita wateja kwa njia ya kidanganyifu, mwisho wa siku anaambia watu hela, amezungumza hapo, amewajibu kile ambacho nyinyi mlikuwa mnaamini. Mimi nikwambie tu usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza na kuhusiana na mwanangu muuza juice jinsi ambavyo anaendesha biashara yake. Mwisho kabisa, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.